Nandy bana alishare hiyo clip ya video ambayo inasambaa sana, ilikuwa ni interview ambayo alifanya na Salama. Ni interview ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wanazungumza sana na wanauliza maswali mengi sana kwamba Nandy alimaanisha nini kuzungumza hivyo, lakini watu sasa wakaja wakaunganisha zile dots za Nandy pamoja na za Idris Sultani. Idris alikuja akatoa kama ushauri, lakini pia akazungumzia hiyo issue ya Nandy. Sasa tunafahamu Idris huwa anapenda sana utani na ni mtu ambaye ana matani sana na Nandy, lakini pia na Billnass. Hajaanza leo, hajaanza jana, amekuwa na huo utani unaendelea sasa, tunaweza tukasema ni utani endelevu. Sasa Idris bana ile kuposti hiyo clip ya video akawa ameunganisha na kama ambavyo mmesikia hapo, watu wakaja wakamwambia Idris, unajua unapendaga sana kuvunja ndoa za watu, Yes, unapenda kumtafuta sana Billnass, hujaanza jana, hujaanza leo, umeanzaga muda mrefu. Kwa hiyo alichokifanya Idris Sultan bana, akaja tu akaonyesha kwamba hapana, yeye anamjua sana Billnass. Kwa hiyo amekanusha, ama naweza nikasema amepinga alichokizungumza Nandy au ex wa Billnass alichomwambia Nandy kwamba it's like bwana wake anaga time na wanawake. Kwa hiyo amekipinga Idris Sultan kwa sababu inaonyesha anamfahamu sana huyo Billnass, na ndio maana amepinga hicho ambacho ex wa Billnass alimwambia Nandy. Kwa hiyo Idris ameonyesha kama amemdanganya Nandy, amemdanganya kwa sababu yeye anamjua Billnass, anamjua vizuri sana kuliko huyo ex wa Billnass. Yeye anamjua Billnass kwa sababu wametoka mbali, wana vitu vingi wamefanya na Billnass, na yeye ndo anajua maisha. Kwa hiyo Nandy akaja akamwambia tu Idris kwamba hataki kuambiwa, anatakiwa aone, na kama aoni basi hafanyi. Alafu akaweka vimoji vile vya kutoa macho na vya kucheka, alafu akamtagi Idris Sultani. Alafu Nandy akaipini hiyo comment ikimaanisha kwamba I mean hiyo comment ambayo ameipini Nandy au ameipini, tuseme ameipini Idris by the way, kwa sababu mtu hawezi kupini comment kwenye page ya mtu, ameipini Idris mwenyewe. Kwa hiyo ni baada ya Idris kuonyesha kwamba alichokizungumza Nandy ambacho ameambiwa na ex wa Billnass ni kwamba ex wa Billnass design fulani hivi kama anamtetea mwamba. Kwa hiyo alichokifanya Idris Sultani akaja akakanusha, akasema ni uongo bwana, mimi namjua Billnass, Billnass anafanya 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo alichokifanya Idris akakanusha ile story ama kile ambacho amekizungumza Nandy, akasema kwamba Nandy anadanganywa, unaona, anamdanganya na ukweli wa mambo ni 1 2 3, lakini hayo mengine ambayo wanayazungumza ni ya uongo. Kwa hiyo akasema kabisa kwamba hataki kuambiwa, anatakiwa aone. Kwa hiyo alivyosema kwamba hataki kuambiwa na anataka aone, na kama aoni basi afanyi, Idris akaja akamjibu akamwambia, we naye mafunzo ya ndoa ulichukulia serious sana kaka, vimoji vya kucheka. Wengine wakaja wakacheka wengi tu, lakini wengine wakaja wakacomment wakasema mwana yetu nenga wanawake sio vitu vyake unaambiwa ebo, afu akaweka kwenye dustbin, huyu ni uswege mada. Mwingine naye akacheka, Idris akaja akacheka akasema mnanishaurije? Basi akaendelea kutiririka na mashabiki by the way wakawa wanamuuliza huku anawajibu. Shabiki mwingine akamwambia mafaili si yalipotea tulisema au? Idris akaja akamjibu akasema nilikuwa nasafisha store nimekuta mafaili bana, ila yana vumbi. Akaweka vimoji vya kucheka. Mwingine akasema tumuhurumie tu usimwambie, muache tu usimwambie. Akamwambia utamwambia usiku, usiku wa manane, ila sisi tusijue. Akasema huyu tu muache tu kwa sasa, hawezi kutuelewa, atatuona wanafiki, tumpe muda tu na muda haujawahi kudanganya. Afu akaweka vimoji vya kucheka. Mwingine akaja akasema kiukweli naona tuitishe tu kikao cha dharura, faili najua unalo, unamjua vizuri mzee Tronics kuliko hata huyo Nandy mwenyewe. Jamani Nandy, ila angeacha tu, unaona, asingeendelea kufuatilia kwa sababu atakuja kuumia. Akasema tumwache bana, ndoa haina hata Christmas mbili na kanaya bado kadogo sana, kwa hiyo usiseme chochote, subiri kwanza upate mwanasheria, lakini pia angalia isikukosti. So watu wamekuja wamecomment wengi sana, wengi sana. By the way, huwezi kupita na comments za watu wote, kwa hiyo nimejaribu tu kupita na kidogo. Kwa hiyo watu wengi kwanza wamemshauri Idris kwamba aachane na mahusiano ya watu. Hiyo ni moja kitu ambacho watu wengi wamemshauri Idris, na wamemshauri kwa sababu gani? Kwa sababu wanatambua vizuri sana ni kwa kiwango gani ambacho Idris anaweza kweli akawa anazungumza kama utani, alafu Nandy akaja akachukulia is serious. Kwa hiyo ameambiwa kabisa achane na hivyo vitu, lakini tukumbuke ni kweli Idris ni mshikaji sana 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 sana, unaona wa Billnass. Kiukweli ni mshikaji sana wa Billnass na anamjua sana, wametoka mbali, wamefanya vitu vingi yeye pamoja na Billnass. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo anavifahamu. So yamkini hivi vitu ambavyo anavizungumza kwa Billnass ama anavizungumza kwa Nandy, yamkini kaa vina ukweli na vina uwazi wa mambo ndani yake. Lakini sasa unaweza ukaja kabisa ukazungumza ukaweka wazi, lakini bado mwanamke asikuamini kwa sababu yeye ameamua kumpenda mwanaume wake na ameamua kumkubali kwa circumstance yoyote ambayo itajitokeza au yoyote ambayo itakuwepo kati yao. So yeye hapo ana try tu kuonyesha na kuweka wazi kabisa kwamba kuna vitu ambavyo yeye hapo anavifahamu vingi sana kuliko ambavyo Nandy anavifahamu. Kwa hiyo watu wengi wamemshauri kwamba anyamaze tu asije akamharibia Mwamba, kwa sababu sasa hivi Mwamba yuko sehemu fulani hivi tulivu. Na by the way, Nandy anasema tu kwamba anajua mwanaume wake sio mtu wa wanawake. Yamkini ni kweli sio, au akawa ni mtu wa wanawake lakini afanye vitu vyake labda kwenye simu au hataki kuonyesha kwenye hadhara. Unajua, kwa mfano kuna watu wanaweza wakawa wanachiti au wanahangaika na wanaume, unakuta wanahangaika labda na wanaume, unakuta ni mwanamke lakini hahangaiki naye katika mazingira na maeneo ambayo yupo mwanamke wake, ama akawa anahangaika I mean yuko mwanaume wake na akawa ni mwanaume anahangaika na wanawake ambao hawako mazingira aliyoko mume mke wake, yani anahangaika mbali. Kwa mfano tu, mfano ulioko wazi, mfano Billnass tunajua ni mtu wa kusafiri kwenda kufuata mizigo nini na nini. Kwa hiyo ukija kwa mfano ukizungumza na ukiweka wazi, kiukweli utaona kabisa dhahiri na direct kwamba anachokizungumza yeye hapo Nandy anaweza akawa yuko sahihi kweli kwa da, labda Billnass hangaiki, anajitambua, anajua ni nini afanye, lakini yamkini ikawa huko viral anapotokaga, anapoendaga nje, yamkini anaye kimada wake pembeni, ana mshikaji mshikaji huko wanakutana, lakini kwa hapa mbele ya uso ambao yupo mwanamke wake ambaye ni Nandy, yamkini ikawa kweli hangaiki, ama pia akawa anahangaika, lakini huyo mtu ambaye anahangaika naye anajua kabisa kwamba mimi I have to respect this man kwa sababu ni mwanaume wa mtu, natakiwa niweke mipaka na nimheshimu kwa sababu ni mume wa mtu na nimheshimu na mke wake. Kwa hiyo mimi naridhika and I'm ready to be a side chick. Kwa hiyo ni utofauti, na hivi vitu huwa vinatofautiana, inategemea na vile ambavyo mmewekeana mipaka, lakini jinsi ambavyo mnachukuliana. Kwa hiyo hivi vitu bana direct huwaga vipo siku zote, sema ndio hivyo. Idris anataka kumwaga mchele kwa kuku wengi, sijui aache tu jamani, asiharibu.